Ukiwa umesalia mwezi mmoja kuanza kutumika kwa marufuku ya utumiaji wa magogo na shoka kwenye maduka ya nyama nchini Tanzania, idadi kubwa ya wauza nyama bado wanaendelea na matumizi ya vifaa hivyo, huku watumiaji wa mashine wakilalamikia katiko la mara kwa mara la umeme sambamba na gharama kubwa ya vifaa vyake.
Mashine kama mashine, changamoto yake kubwa, kwanza cha kwanza umeme. Umeme kwa siku unakatika mpaka mara mbili mara tatu. Kwa hiyo lazima gogo liwepo pembeni ambalo linakuwa linasaidia. Ukitoa swala la mashine na nini na umeme, na pamoja na umeme, changamoto ya pili misumeno. Misumeno inauzwa gharama sana. Msumeno mmoja unauzwa 35 mpaka 32. Na msumeno ule ule usione labda ukasema utatumia eti mwezi au wiki mbili, ule msumeno unakata kutokana na uzito. Unaweza ukaweka msumeno kwa siku ukakata labda kilo zako hata 100 au 120, msumeno unafanyaje? Unakatika. Kwa hiyo lazima uwe na akiba ya kutosha, na msumeno kama hivyo ni gharama. Kwa hiyo kwa watu wanaotaka kuendesha labda biashara ya bucha wenye vipato vidogo au mizinga ambayo haijitoshelezi, inakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo kwa kusema ukweli, wakisema haya magogo yaondolewe, wakasema haya mashine ndio iendelee kutumika, watawaumiza sana vijana wengi na watakosa ajira.
Nayo bodi ya nyama nchini humo imesisitiza matumizi ya mashine hizo ili kuepusha athari mbaya za kiafya kutokana na matumizi ya shoka na magogo ambayo hayasafishiki.
Magogo kama Watanzania wanavyofahamu ni kifaa ambacho hakiwezi kusafishika. Kwa hiyo unapokitumia kwa muda mrefu, kutokana na yale mazingira ya unyevunyevu na yale mabaki ya nyama yanayobaki pale, inapelekea kuzaliwa kwa vimelea vya magonjwa ambavyo vinakuleta madhara ya kiafya kwa mtumiaji. Kwa hiyo vimelea hivyo ni pamoja na bakteria, pamoja na baadhi ya fungus ambao wanaweza kuzaliana pale, na baadhi ya bakteria ni kama Salmonella, Staphylococcus, Campylobacter, Listeria na kadhalika.
Aidha, wananchi wamepongeza hatua hii huku wakisisitiza kwamba matumizi ya mashine ndiyo njia sahihi kwa usalama wa afya zao.
Ni swala zuri kiafya, kwa usafi pia, kwa sababu ukitumia hizi magogo unaweza ukapewa mboga lakini ikawa ina vijiti nini, kwa hiyo inakuwa sio nzuri, mtu kila ile inaweza ikakuletea madhara. Lakini ukitumia msumeno hii nini inasaidia kwanza, unapata kitu chenye uhakika na chenye usafi kwa ubora zaidi.
Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye idadi kubwa ya walaji wa nyama Afrika Mashariki, ambayo bado inatumia mfumo wa ukataji nyama madukani kwa kutumia shoka na magogo.